Asante, tunashukuru, ni msiba wa Tanzania wote. Ndio.
Kwa namna labda pengine ambavyo ulimfahamu mama yetu, unasemaje?
Grace alikuwa ni mama wa kila mtu, hakuwa mbaguzi kwa watu na ni mpenda jamii na ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi zake kwa weledi. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anafikiria ni namna gani anaweza akafanya kazi na Grace.
Na pengine labda mara ya mwisho wewe kuwasiliana labda pengine ama kufanya kazi pamoja na Grace kwa lini?
Mara mwisho ilikuwa katika mwezi wa 4 nafikiri, ndio ambao kwa sababu sisi ni chama cha walimu wa filamu. Kwa hiyo alikuja ofisini kwangu, mimi ni katibu wa chama cha walimu. Kwa hiyo kuna baadhi ya miongozo alikuwa anahitaji, tukazungumza pale, tukamuelekeza namna gani ya kufanya, tukawa tumeachana hivyo, ilikuwa mwezi wa 4.
Na pengine labda kama katibu wa chama cha walimu, pengine labda ni vitu gani ambavyo mnazingatia hasa kwa walimu wa sanaa?
Ndio.
Yaani mwalimu wa sanaa nini na nini ambacho anatakiwa kukifanya ili aweze kutambulika na chama cha walimu?
Asante kaka yangu Elias Jongo. Zamani wakati mimi niko mdogo na pia tulikuwa tunaimba na shilingi.
Kwenye sanaa ya filamu kuna makundi ya waigizaji.
Kwa nini mtu anapopeleka kama hivi tunakuwa kuna huzuni mwingi, lakini jinsi ambavyo tunakwenda tunaona sasa kumbe badala yake tunatakiwa tubadilishe huzuni kuwa furaha, kwa sababu Mungu anaona jambo hili.
Yale makundi yanakuwa na mwalimu mmoja mmoja. Sasa yule mwalimu yeye anatakiwa kama hajakuwa mwanachama, kwa sababu sisi wanachama wetu ni wale walimu ambao wanafundisha yale makundi.
Tuko hapa kwa ajili ya kucelebrate maisha yake.
Kwa hiyo kama kuna kikundi ambacho mwalimu wake hajajioni na chama cha walimu, anakaribishwa na hatuna gharama kubwa sana.
Kinachofuata sasa Jacob Steven alikwambia kuna kitu nitakuelekeza kwa ujumbe wako. Mimi sasa hivi nakuona kitu nitakuelekeza, naomba uje Jacob Steven, na huwezi kukataa,
Yeye akifika tu ofisi zetu ziko vijana mule ndani hosteli, vijana hosteli Kinondoni. Akifika atapata maelekezo nini afanye, anajiunga na chama, basi tunaendelea.
huwezi kukataa kwamba uje Jacob Steven, kuna kitu nitakuelekeza mimi ufanye hapa mbele.
Bila shaka hii ni moja kati ya vitu ambavyo vitasababisha maudhui kuto kuvunjwa, si ndivyo?
Katika wakati huu, Mheshimiwa mgeni rasmi,
Ndio.
Kama mtu akiwa ni mwanachama wa chama hiki cha walimu, tunaamini ya kwamba filamu yake haitakuwa na maudhui yasiyofaa, si ndivyo?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Dr. Albert Chalamila, kwa nafasi hii nikuondoe shaka, kwa sababu hatuna muda mrefu kutoka sasa, tunamalizia na watu wachache, lakini baada ya hapo tunaelekea kwenye ratiba ya kuaga mwili, lakini baada ya hapo tutakuwa tunaendelea na taratibu zingine kuelekea makaburini.
Kwa kawaida chama cha walimu si tunafundisha maadili yote ya hususan maadili ya Kitanzania. Tunatakiwa mtu acheze hivyo.
Usije ukajiuliza maswali mengi, mbona hawapo?
Unaona?
Basi ni watu ni wachache.
Lakini sisi sio watu wa mwisho, kwa sababu anapofanya kazi yake ya sanaa anatakiwa aende bodi ya filamu.
Bibi, naomba usogee.
Pale bodi ya filamu ndio inakaguliwa kazi yake.
Ndugu zangu waombolezaji, kama jinsi ambavyo tunafahamu marehemu Grace Mapunda amefanya kazi na wasanii wengi Tanzania kwenye kampuni mbalimbali, lakini kwa nafasi ya kipekee huyu
Kama inaonekana yupo nje na maadili ya Kitanzania, ina maana hiyo kazi haitofanya nini? Haitosajiliwa na haitokubaliwa.
Sawa, basi mimi nakushukuru sana na pole sana kwa
mama kama tunafahamu amehudumu kwenye tasnia ya filamu chini ya kampuni ya Big One Entertainment takriban miaka 9.
Bwana, tunashukuru, lakini sio pole kwangu mimi, pole kwa sisi sote, kwa sababu ni mama yetu, dada yetu, shangazi zetu.
Grace Mapunda tulimfahamu kwa Grace, baadaye tukamfahamu kwa Mama Kawela, lakini kupitia Big One akazaliwa jina jingine jipya
Kwa hiyo wote tupeane pole na wote tuwe njia moja kumsindikiza mwenzetu. Mwenyezi Mungu akamlaze mahali pema peponi